Mgombea wa kiti cha ubunge katika jimbo la Ilala kupitia chama cha wananchi CUF, Mary Boniface Majani ameahidi kufanya mambo makubwa na kuwaletea wananchi maendeleo ikiwa watamchagua kuwa mbunge wa jimbo hilo katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu. Mgombea huyo ameyasema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam wakati wa zoezi la kuhakiki fomu zake za kugombea nafasi ya ubunge katika jimbo hilo.
Kwa jina naitwa Mary Boniface Mumwi Majani, lakini jina maarufu katika wilaya yangu ya Ilala naitwa Majani. Ukisema Majani umeshafika. Mimi Majani nimepewa dhamana na chama changu, chama cha wananchi CUF, kwa ajili ya kupeperusha bendera katika wilaya ya Ilala nikiwania nafasi ya ubunge. Uwezo ninao, nia ninayo, nguvu ninayo. Kwa hiyo ninawania nafasi hii kwa sababu kwanza mimi ni mwanamke. Mwanamke ndio anajua uchungu wa nchi yake. Mwanamke ndio anajua uchungu katika vijana wake. Lakini mama kama mama anajua jinsi gani vijana hawana ajira katika wilaya ya Ilala. Lakini anajua mazingira ya wajasiriamali wanaoyapitia katika wilaya ya Ilala. Tuna masoko mengi, lakini yanayofanyika sokoni, naahidi kwamba nitakapokuwa mbunge lazima nitawatetea wa kwanza wananchi wangu wajasiriamali, wafanyabiashara katika masoko, wafanyabiashara katika nyanja zote, mama ntilie, vijana Ilala hawana kazi, lazima tupate kazi. Mimi naomba sana wananchi wa Ilala wanikubali, waniamini kwamba ni mwanamke shupavu, kwamba ni mwanamke ambaye ninaweza kazi, na ninasema kwamba Ilala itabadilika. Ilala tulionayo sasa hivi sio Ilala ambayo tumezaliwa, sio Ilala ambayo tumekuwa, tunazeeka, Ilala imechakaa. Tunafahamu kwamba ni muda mrefu sana katika utawala huu wa CCM unatawala Ilala, lakini maendeleo hakuna. Barabara tunasema kama kata ya Mchikichini haina barabara, haina maji, watu wanachota maji katika sehemu ambazo sio sahihi. Lakini tukizungumzia kata ya Mchikichini pia hiyo hiyo hamna hospitali. Mimi tangia nazaliwa hamna hospitali mpaka leo. Kwa nini? Watu wanaingia madarakani, wanajisogezea chao, lakini tunasema hivi, hospitali itapatikana na mahitaji ya maji tunaweza kuyamudu. Ina maana sisi Ilala tunatafuta mtu ambaye ni shupavu atakayetupelekea kilio kule bungeni. Hatuwezi kusaidiwa na serikali kwa sababu hakuna hoja yoyote iliyopelekwa ya Ilala. Tunataka mtu mwenye hoja, mtu aliyeishiba Ilala yake, kwamba anapoingia bungeni anaenda kuitikisa Ilala, kwamba hoja za Ilala ni kadhaa, wananchi wa Ilala wanataka nini, wajasiriamali wa Ilala wanataka nini, wanawake wamechoshwa na mikopo. Sasa mimi nasema hivi, nikabidhini dhamana, alafu mtaona wenyewe. Katika mchakato wa kuchukua fomu, upande wangu umeenda vizuri ndani ya chama na katika mkurugenzi wa uchaguzi umeenda vizuri. Kwa hiyo nashukuru sana kwamba kesho tunarudisha fomu. Nashukuru sana katika ofisi hii tumeenda vizuri nao mpaka stage hii, na kesho kipindi tunarudisha naamini utaenda vizuri. Asanteni.